Pili, at-talab. Tatu, as-sual. Nne, al-ikhtibar. Tano, at-taftish. Sita, al-istiqsa. Istiqsai. Istiqsa ndio wenyewe wanatuambia kwamba ni kufanya utafiti vile vile. Wenyewe wasema kwamba ni hisaiyat, kama ni sensa manake. Kwa hizi zote ni maana ya bahthi lughatan. Ni ithara. Tukisema ithara sawa na kusema ni kukichawanya kitu sehemu, au talab, au kutaka kitu, au sual, kukiulizia kitu, al-ikhtibar, kukijaribu kitu, at-taftish, kukifanyia upekuzi, al-istiqsa ni moja vile vile katika neno taftish. Maana yake yote inarejea katika maana moja. Mwenyezi Mungu anatuambia fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi, katika kisa cha Habil na nani na Qabil. Kwa Mwenyezi Mungu akampeleka kunguru kwa ajili ya kufanya utafiti katika ardhi ili apate kumustiri mwili wa ndugu yake. Akatuambia albahthu istilahan ithbatu nisba alijabiyya au salbiyya baina ash-shay'ayn bitariqi alistidlal. Hiyo kwanza. Pili, albahthu istilahan badhlu aljuhdi fi mawdu'in ma wa jam'i alwasail allati tattasilu bih. Maana ya tatu, talabu alhaqiqati wa taqsiha wa idha'atiha baina an-nas. Na maana ya nne, albahthu alilmi, hiyo ndio ambayo tunatafuta sisi. Amalun munazzamun yahdifu ila halli mushkilatin ma'rifiyya biistiqra'i jami'i mukawwanatiha allati yadhunnu annaha asasu al-ishkal au yudhannu annaha asasu al-ishkal. Hizi ni taarifu za neno bahthi istilahan. Atambia ithbatu nisbati al-ijabiyya, kuthibitisha uhusiano wa ndio. Ijabia maana yake nini? Kitu kukubali, kitu ndio, au salbia, au kitu kukataa, baina shay'aini, kati ya vitu viwili, bitariqi alistidlal. Kwa kupitia njia ya dalili. Hiyo haituhusu, ina maana yake. Nyingine tuambia badhul juhdi fi mawdu'in ma, ni kutumia jihadi yako au jitihada yako katika maudhui fulani, wa jam'i alwasail, na kukushanya vielelezo allati tattasilu bi, ambazo utafungamana navyo katika safari yako ya bahthi. Na taarifu nyingine, talabu alhaqiqati wa taqsiha, ni kutafuta uhakika na kupata udhibiti wake, wa idhaatiha baina nas, na kuweza kuchawanya kati ya watu. Lakini sasa hivi nazungumzia albahthu alilmi, atuambia kwamba amalu munadham ni kazi ambayo imepangwa, yahdifu, inalenga, ila hali mushkilatin maarifia, kwa sababu ya utatua mushkila ambao unajulikana, bistiqra'i, kwa kufuata habari zake, bistiqra'i jamii mukawanatiha, kwa kufuata vielelezo vyake vyote, allati yudhannu annaha asasul ishkal, ambapo taarifu ya bahthi ilmi, kwa sababu kuna albahthu aladabi walbahthu alilmi. Sisi tunayolenga insha Allah ni bahthi hii, tutaiona kwa mbele. Atuambia ni matendo ambayo yamepangwa yanalenga kutatua matatizo, yahdifu ila hali mushkilatin ma'rifiyya biistiqra. Istiqra nini? Istiqra ni kufuata jambo uhakika wake. Manake kuna baadhi ya ahkami za kisheria hazina hadithi wala aya ya Qur'ani, bali zina kufuatilia lile jambo ukajua uhakika wake. Unajuaje kama mgomba ni dawa ya tumbo? Kakwambia Mtume kwamba uje mgomba? La, maana kile kitu inakuja istiqra. Tumefuatilia, mtu kajaribu kunywa akapoa tumbo, tunaanza kutangaza kwamba mgomba ni dawa nini? Dawa ya tumbo. Hii inaitwa ni istiqra. Na ndio maana tukapata fatwa katika sheria yetu ya Kiislamu kwa mwanamke mwisho wa ujauzito wake ni miaka 4. Miaka 4 mtoto kwake.
Tumboni. Ushahidi upo katika fiqh. Kwa nini? Kwa sababu istiqra. Bibi Aisha anatuambia nimemshuhudia mwanamke mjamzito muda wa miaka 4 hajifungua. Shafii anatuambia ameshuhudia mwanamke muda wa miaka 2 hajifungua. Kwa hiyo mwisho wa ujauzito miaka mingapi? 4, bila hadithi ya Mtume wala aya ya Qur'an. Huo ushahidi wake unaitwa nini? Istiqra. Tayeb. Akaendelea kusema ahdafu albahth, malengo ya research au malengo ya ile bahthi. Kwanza, tahsinu qudrati linsani ala isdar alahkami wat-taqdirat, kumpa uzuri wa uwezo mwanadamu katika kutohoa au kuleta kuchimbua hukumu na kuweza kupata makadirio. At-taqdirati maana yake kuleta makadirio. Ndipo leo naambiwa kuna maji sijui kulateni, kuna maji hivi yapatikana wapi? Maana yake kupitia vipimo. Kwa sasa hivi kulateni ukimwambia mtu haijui, mwambie maji lita ngapi, atakwambia kama lita 200 au 300. Lakini masala ya kulateni hayafahamiki. Kwa mpe mtu kipimo cha nini? Cha kileo ambacho kinafahamika. Kwa hiyo malengo ya bahthi, kwanza mtu kumpa uwezo uliokuwa mzuri katika kuweza kuchimbua hukumu na kuleta makadirio. Pili, tatwiru imkaniyat au imkanati al-insani wa qira'atihi al-maddiya. Ya qira'atihi ndiko haraka hii. Anatambia kwamba ni kumpa uwezo mwanadamu wa kumkunjia yale ambayo anayaweza, yaliokuwa na uwezekano nayo, na kuweza kuyasoma kimada, manake kineno baada ya neno. Pia vile vile malengo ya bahthi taklil, kufanya mfupisho wa takhfifi na kuwepesisha nini, aljuhd lazim, juhudi iliyokuwa inamlazimu lilbinai fi shatta majalat alhaya, katika nyanja mbalimbali za uhai wa mwanadamu. Na nukta ya nne anatuambia tahsinul alaqa baina al-ifrad wal umam, manake kumtengezea uhusiano kati ya mtu mmoja na jamii ya nani, jamii ya watu. Ni nubdha tu ndogo ndogo, wala msinize sana, tutapata huko mbele. Anwa'ul bahthi bi'tibari maddatihi wa tabi'atihi. Kwanza kuna bahthi inayoangalia vile umbile lake lilivyo na desturi yake. Maana kusema mada, ukisikia kitu hii ni mada, maana yake kama neno qal, alif ni mada, qaf ni mada na lam ni nini? Ni mada. Maana yake ni kitu hichi hapa, hii ni mada na ni simu, hichi hapa ni mada. Kwa hiyo ukisikia kitu mada ni kile kilivyo maumbile yake. Akatwambia qasmul bahth bi'tibari maddatihi wa tabi'atihi ila qismain, bahthun ilmiyun, alafu kuna bahthun adabiyyun. Bahthun ilmi wa huwa ma tatanawalu almawdu'at alilmiyya, ni ile ambayo hupatikana maudhui ya kielimu, wa takhasusati alilmiya, vile vile na kupatikana takhasus za kielimu at-tajribiyya, maana yake zimefanywa nini? Majaribio. Napatikana maudhui ya kielimu, takhasus za kielimu ambazo zimepatikana majaribio yake, mfano mithlu ilmi tibbi wa saidalia. Tibu na saidalia ni kitu ambavyo vinakaribiana. Saidalia mara nyingi inaenda katika masala ya mahospitali, walfizia walkimia wariyadhiyat, ni mambo ya nini? Ya hisabu. Kwa hii inaitwa bahthi yake bahthun ilmi, wa huwa iddatu anwa. Bahthi hii ina aina nyingi. Kwanza kuna almanhaj alwasfi, almanhaj almiyari, almanhaj altarikhi, almanhaj almuwazana, almanhaj almuqaran, almanhaj altaqabuli, wa almanhaj almawdu'i, walmanhaj altahlili alnaqdi, walmanhaj alihsai. Hizi ni aina za manhaj ya nini? Bahthu ilmi. Kwa bahthu ilmi ina aina hizo hapo. Kuna wasfia, alafu tuna miiyari, tuna tarikhi, muwazana, muqaran, vile vile tuna taqabuli, maudhu'i, at-tahlili an-naqdi na ihsai. Maana yake ihsai mara nyingi wenyewe wanaitafsiri kama ni masala ya hesabu ya kila kitu. Kwa sisi Waswahili nasema sijui sensa, sijui ndio Kiswahili lugha gani. Ya pili, bahthun adabi. Nini adabi? Wa huwa matanawalu almawdu'at aladabiyya, ni ile ambayo inapatikana maudhui ya kiadabu. Tukisema adabia, adabia ni masala ya kilugha, mara nyingi inaingia hivyo. Wa takhasusat an-nadharia, Na kupatikana takhasus ambazo huhitaji jitihada. Nadhari ni kitu ambacho kinahitaji jitihada, baidan anil maddati watajruba, ambazo kiko kinyume na ile umbe lake lilivyo pamoja na nini, majaribio, mithlu ilmi lugha watarikh waljiografi wa ulumi sharai wal ahkam, hali ambayo yanapatikana au fanizi zinapatikana katika bahthun adabi. Mnaweza mkaona naenda mbio eh? Haya, tulieni, sio mbio. Baadaye tutafanya kitu kidogo, napita tu kwa sababu jambo lenyewe tu ambalo leo tu muda hatuna. Sababu kwa napita, baadaye kidogo tutafanya jambo kidogo ambalo la kuweza kushindana tutafanya nini. La pili katika bahth, kwanza kuna ikhtiyaru maudhu, kuchagua maudhui yako ya bahth. Akatwambia hiya ashaq wa as'ab marhala, ni marhala ngumu na tabu fil bahthi, katika bahthi, liiddati asbab, kwa sababu nyingi. Ya kwanza, laisa bitabi'i kulli mawdu'in salihan lilbahth. Kwanza kitabia, sio kila maudhui inakubali fanywa nini, kufanywa research. Idh ba'd almawdu'ati la tajdida au la jadida fiha, kwa sababu kuna baadhi ya maudhui hayana upya ndani yake. Kwa kitu ambacho hakina upya huwezi ukafanya nini, kufanyia research, maana kiko kiumbile hicho. Pili, anna baadhi almawdu'at buhithat bitawassu'in shadid, baadhi ya maudhui zimetafutwa, maana yake kufanyia tafiti nyingi iliyokuwa kubwa kabisa. Na nukta ya tatu, anna baadhi almawdu'at atwalu min az-zaman almutah lilbahth, kuna baadhi ya maudhui inakuwa muda wake ni mkubwa na hali ya kwamba bahthi yako umepewa kwa muda maalum. Utapewa bahthi, unaambiwa kwamba ilete muda miezi 5, ilete muda mwaka mmoja, kutegemea bahthi ambayo unaitafuta kama utakavyoona aina zake huko mbele. Baada hapo akatwambia wad'u khutta, kuweka khita. Tukisema khita maana yake kusema kuweka msingi mzima wa ile bahthi yako. Akatwambia al-khutta allati hiya al-khutut al-asasiyya allati tasiru al-bahith.